Karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali, lakini pia nikukaribishe sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nikushukuru pia kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Wao umetisha ni jeshi ile kinoma noma. Leo bana, kilichoniingiza katika mizunguko ya siku ya leo si kingine, ni video ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii na nimekutana nayo. Ikanishtua kidogo, na imenishtua ni kutokana na tukio lenyewe. Au sio bana, ni tukio la mguu ambao ni mguu wa mzee fulani ambao ule mguu umeharibika, kwa maana kwamba umeoza. Sijajua ni nini kitu ambacho kilisababisha mpaka ule mguu kuoza, lakini mwisho wa siku ule mguu umeombewa ama umefanyiwa maombi, ukaja ule mguu ukapona, na ule mzee akaweza kutoa ushuhuda. Nikasema hii sio kikawaida kabisa kabisa, au sio bana? Nikasema ngoja nijaribu kumtafuta nabii ama kwa kizungu anaita Prophet Shilla, ambaye katika kutafuta tafuta huku na huku kukurukakara nikaja kugundua bwana, mwisho wa siku kumbe huyu jamaa anapatikana mpakani maeneo ya Mwenge hapa. Baada ya kufika hapo nikaona bango lake. Bango lake ile bwana lina maelekezo moja kwa moja na namba za simu. Nikasema so kesi, ngoja hizi namba za simu nizikliki, atapokea mwenyewe au itakuwaje? Namba za simu 06733 00 00 alafu namalizia na 01 tu mwisho, yani 0673300000. Umeona bwana, baada ya kupiga akapokea mdada fulani hivi mrembo, kwa jinsi ambavyo nilivyomuhisi, nikasema bwana huyu mrembo. Akanielekeza moja kwa moja nikaweza kufika church ambapo anapatikana Prophet Shilla, na hivi ninavyoongea yuko hapa nyuma yangu hapa pembeni, yuko kwenye gari yake. Sijui nikusalimiaje kiongozi.
Shalom.
Ndio tunaitikiaje?
Unaitikia tena shalom.
Shalom.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi, nimeruhusu leo mwingie kwa sababu nimeona kuna umuhimu wa nakwepa sana mimi interview kwa sababu ambazo unajua sisi hata kufanya interview ni mpaka uongozwe pia. Ya, na mimi kama prophet nimekuruhusu uingie kwa sababu ya kitu ambacho umesema umekiona kinakuumiza kichwa. Nikutoe tu hofu, sio kwamba ni Prophet Shilla peke yake, mtu yote ambaye ana karama ya ku apply muujiza na apply muujiza, sio Shilla peke yake, lakini ni udhihirisho kwamba Yesu bado yupo na anafanya kazi, bado anaishi. Sasa kuna hiyo video ambayo unaiona na unaweza ukashangaa kitu ambacho hujakifahamu. Huu mguu unauona ambao umeoza kwenye hiyo video ni mguu ambao hospitali zote zilishindwa kuutibia. Mungu anisamee, ndivyo mgonjwa anavyosema hivyo. Na wakati anapona pia unaweza kumsikia, unaweza kuitazama video.
Sawa sawa. Sasa.
Kwa unapoitazama hiyo video unaona mtu mwenyewe anasema kabisa kwamba amepona yeye, sio mimi nimesema, yeye anasema nimepona. Lakini watu wasiojua hiyo video sio ya kipindi hichi, imetrend tu, ni ya muda kidogo nyuma, na ziko nyingi kupitia YouTube yangu ya Prophet Billionaire Shilla, au ukiandika Prophet Billionaire Shilla YouTube utaona hizo video ziko nyingi, na unaweza kusubscribe pia ili uwe unazipata video nyingi ambazo zinakutia moyo wewe ambaye una magonjwa, una madeni, una kansa. Kama Mungu anaweza kunyausha mguu ulijaa maji na uliooza, ashinde kunyausha madeni, umaskini wako. Ishi kubwa fika tu Mwenge mpakani. Au unajua sasa hivi kanisani kwangu ukiandika tu kwenye map, kama unapanda hivi usafiri kama Uber, Bolt, unaandika tu mtoto wa Yesu Prophet Billionaire Shilla, unapata kabisa location zinakuleta hadi kanisani. Ni sehemu ambayo haina hata mwezi mmoja, na nimeamua kuchukua eneo katikati ya mji hapa Mwenge ili kusudi maskini wahubiriwe habari njema bila kutoa fedha yoyote, na wasioona waone, wasiokuwa na kazi wapate kazi. Mungu afanye miujiza kwa watu. Na ukiona kwa rika kama langu, umri kama wangu, namtumikia Mungu ni jambo la kulipa nguvu sana. Ndio hili unaliona, hili eneo lilikuwa na thamani kubwa sana, zaidi ya bilioni 2 kabisa. Kwa rika kama langu ukiona nakuja hapa, maana nampenda Yesu kabisa.
Kwa hiyo hapa hata wiki bado hapana.
Hapana wiki, na sikutaka sana hata sije kuingia redioni kutangaza kwa sababu najua nguvu niliokuwa nayo mimi kiroho na kimwili. Kwa hiyo nyinyi Global ni kwa sababu mmenikuta hapa. Maana msingenikuta pia mngeniomba interview msingekuja. Yeah.
Ni kipindi kirefu kidogo tulikuwa tukikutafuta bwana Prophet kuweza kuzungumza. Kuna mengi sana ambayo yalikuwa yananisibu kidogo, lakini pia hili la hivi juzi hapa pia limekuja kunistua. Nilikuwa pia nataka nawaza lini nitakutana na Prophet nimuulize pia kuhusiana na issue ambazo zilikuwa zinaendelea kati yako na Jimmy Mafufu. Nafikiri tuanzie hapo kwanza.
Kwa mtu wa level kama yangu kumuongelea mtu ni mistake kubwa sana. Yaani mtu ambaye,
Lakini mchungaji mwenzio yule.
naomba tena uniheshimu kwa sababu nimekwambia kwa level kama yangu mimi kumuongelea mtu, sio yeye, mtu yeyote kwenye interview, Instagram ni utovu wa nidhamu mkubwa sana. Kwa sababu mimi namtumikia Mungu wa kweli. Na ukitaka kumjua mtumishi wa kweli ni operation zake tu za kiroho. Kwa mfano, mtu yote ana haki ya kumponda mtu, hata Yesu alikuwa anapondwa. Kwa level na kwa mimi umri wangu ni mdogo na mafanikio makubwa. Sishindi mtu ashindwe kunitengenezea mimi voice. Kitu chochote unachoona mimi napondewa ni uongo, kwa sababu mimi sio level zangu kabisa za maisha. Nimevuka, niko mbali sana. Kwa hiyo chochote unachokisikia mtu ananipondea mimi. Nimeona mtu ananitengenezea voice, inaonekana mimi sijui namfundisha mtu uhuni, na si mimi. Ndio maana hata kuna kipindi mimi nilisema kwamba ukimuita mtumishi ni tapeli kwa sababu ya sadaka, basi na Yesu atakuwa tapeli. Kuna watu wakakata kipande cha mimi nimesema Yesu tapeli. Unakielewa?
Hiyo pia ni issue moja hapo ambayo ilinifanya pia niwe na hamu kabisa kukutana na Prophet.
Yes. Sikutaka kujibu kwa sababu nimejiona sikufanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo ikasambazwa, Shillah akasema Yesu tapeli. Sasa kimsingi kwa mtu ambaye una nguvu za Mungu nyingi, ukianza kureact tu tayari unaonekana wewe pia nguvu za Mungu hauna. Kwa sababu Yesu alikuwa react. Na sasa mimi kwa nini watu wananiita mtoto wa Yesu? Kwa sababu ya nguvu za Mungu ambazo niko nazo, lakini pili kwa sababu lazima niishi kama Yesu alikuwa anaishi.
Pia kumekuwa na migongano mengi sana ambayo imekuhusu wewe, watu clip zimesikika na vitu kama hivyo.
Mimi ni star. Nikuulize kitu kimoja.
Unahisi kimsingi zaidi ni kwa nini labda pengine zinatengenezwa labda trick kama hizo?
Ngoja leo namtaja msanii huyu. Leo namtaja msanii huyu. Kwa mfano mimi nilikuwa sipendi kutajaga kwenye interview. Kwa mfano Diamond Platnumz angekuwa ni mchungaji, angekuwa mchungaji namba 1 kuliko wachungaji wote. Narudia tena, kwa mfano Diamond Platnumz angekuwa ni nabii. Angekuwa ni nabii anaitikisa nchi kama anavyosumbua kwa wasanii.
Kwa nini?
Kwa sababu Diamond Platnumz anavurushiwa maneno na Mwijaku, alafu namuona anakuja ku collaborate naye kwenye biashara. Unajiuliza hii roho ni roho ya namna gani? Unapoona Diamond Platnumz, mimi sijawahi kuonana naye wala sina mazoea naye. Lakini kama prophet nilikuwa namtafakari kama mtu wa kidunia anaweza kuvivumilia vitu. Kwa sababu anazushiwa vitu vya uongo, anaweza kaambiwa gari feki. Lakini la kwake mimi mpaka kuna watu wanasema kabisa Shillah huwezi kuamini anaigiza maisha hana hela. Sasa nikijiangalia benki ninayo. Sasa nitagombana na huyo mtu kweli? Alafu mimi mwenye Yesu wa kweli nifanye kazi ya Mungu. Umeona ile eneo ambalo nimechukua hapa lina thamani zaidi ya bilioni 2 hapa Mwenge. Lina thamani hiyo. Nilikuwa naongea na mwenye eneo anasema nilikataa bilioni 1.5. Unaona? Liko Mwenge mpakani. Kwa mara nyingine mtu anayetazama kupitia Global akifika tu apige namba ya simu 0673 300000, napokea mimi mwenyewe. Au afollow Instagram ya Bilionea Shillah ili asipoteze information ya hili kanisa ambalo liko hapa. Angalau ushuhuda kama huo mkubwa, achana tu mguu kuoza. Watu wanapona HIV hapa kanisani. Nimepokea simu za watu karibuni 30 ambao wananiangalia online kupitia YouTube yangu. Wengine wako Marekani, wengine wako UK, mwingine amepata mtoto, mwingine amepata kazi, mwingine amepona cancer. Sasa level yangu siwezi kuanza kudili na mtu. Mimi ni prophet. Prophet ni cheo kikubwa sana. Prophet ni zaidi ya waziri mkuu. Prophet ni zaidi ya rais. Prophet maana ni mtu anaongea na Mungu. Prophet zamani marais au wafalme walikuwa wakitaka kwenda kupigana vita wanamuuliza kwanza prophet. Sasa prophet akianza kudili na mtu wa social media, na ndio maana mimi sijiligi kumposti mtu kumponda, hata anayeniponda. Natakaga yeye aniponde ili kuwe kuna tofauti ya mimi na yeye. Ndio maana maswali yako sitaki kumponde mtu. Kwanza kutaja tu jina lake hapa ni mimi kumpa mileage kubwa sana. Mimi ni prophet. Watu kama wanakuja miguu imeoza inapona, maana yake Mungu analitazama hilo zaidi kuliko maneno ambayo yanaongelewa hiki na hiki, sababu ni maneno ya wivu tu na yapogo kipindi cha Yesu hata kipindi hiki.
Sasa pengine kuna watu ambao kwa sasa hivi wako nje ya mji, nje ya jiji la Dar es Salaam, wako mikoani, wako ndani huko, nao wana shida vile vile, wana maradhi. Hawa wanapataje huduma yako wa Prophet?
Well, nina focus sana. Of course hakuna prophet aliletwa duniani kwa ajili ya kuchunga kanisa. Ndio maana kuna huduma tano.
Kuna ualimu, uchungaji, uinjilisti, unabii na utume. Unamwona Prophet TB Joshua, yeye alikuwa sinagogi, watu wanasafiri wanamfuata pale. Kwa ukiwa mkoani maana yake wewe nifuate mimi. Kukufuata wewe hiyo ni subsidiary sana. Ni issue ambayo inatokea kwanza ni bahati sana. Kwa maana nyingine kitendo cha kumfuata prophet una create. Kuna kipindi kuna mtu mmoja alipona, alikuwa kiziwi alipona, na kuna mwingine alikuwa kiziwi hakupona kanisani kwangu. Nikamuuliza Mungu, kwa nini huyu amepona wewe hujapona? Akaambia huyu anatoka Sabasaba, anaishi kwa Ziziali, anakuja Sabasaba kwa miguu kusali. Kwanza hata kuamini. Anakuja tu sababu upo karibu hapo na yeye. Lakini huyu alipona katokea Mbezi mwisho kuja Sabasaba. Kipindi kile kanisa langu liko Sabasaba. Akaambia umbali wa huyu mtu kuja tu hapa tayari mimi niliona imani yake, kwa nilimponya akiwa njiani kabla hata hajaja kanisani kwako.
Hapo kidogo nilikuwa natamani pia kufahamu kwenye tuingie katika swala zima la system ya uendeshaji wa ibada katika kanisa ambalo ndo linatarajia kwenda kuanza shughuli zake, si ndivyo?
Lishaanza shughuli zake kwa sababu viongozi wa maombi wanakuja na mimi nimeanza kuonana na watu.
Lishaanza shughuli zake. Okay.
Hata leo pia nimeonana na watu zaidi ya 50 hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine kuna watu saizi wanajiuliza mtiririko mzima wa ibada uko vipi ama unafanyika kila lini na muda uko vipi? Unaweza ukaweka sawa juu ya hilo.
Mimi naonana na watu kila siku. Lakini kwa sababu kanisa langu naruhusu watu kufanya biashara, kufanya kazi, sitaki wabanwe sana. Kwa watu ambao wanafanya kazi na wanabanwa vya kutosha, nahitaji waje Ijumaa, Jumatatu na Jumapili. Kwa hiyo video na trend nimeshaijibu, lakini pia hawa watu wanao fight ku create, na nitoe rai kwa Wakristo ambao wanampenda Mungu, usishabikie sana watu wanao fight watumishi, kwa sababu Biblia hairuhusu kabisa hivyo vitu. Na kimsingi unapomwona mtu anamtumikia Mungu katika nguvu kubwa sana, na wewe weka nguvu pale, kwa sababu maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Sawa sawa. Lolote la kumalizia pengine Prophet?
Nawapenda sana na hamna chochote cha kunifanya nikiwa nawapenda. I love you and you have nothing to do about that. Shalom.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.